Uzima wa milele. Nitamfufua siku ya mwisho. Nitamfufua siku ya mwisho. Haleluya, tutaimba siku ya mwisho. Mbona mwitiki? Anasema hivi, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu nitamfufua siku ya mwisho. Haleluya, tutaimba siku ya mwisho.
Haleluya, tutaimba siku ya mwisho.
Haleluya, tutaimba siku ya ufufuo.
Haleluya, tutaimba siku ya mwisho.
Siku ya mwisho.
Siku ya mwisho. Siku ya mwisho.
Siku ya mwisho.
Siku ya mwisho. Siku ya mwisho.
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu nitamfufua siku ya Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu yuna uzima wa nami nitamfufua siku ya
mwisho. milele, mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Piga makofi na vigelegele. Tunamshukuru askofu wetu kwa ajili ya kufika mahali hapa, tunatambua sana uwepo wake. Amen. Mwenye masikio amesikia, asiye na masikio basi. Amen. Na Mungu awabariki sana. Amina. Haleluya. Tunashukuru sana wageni, tunatambua uwepo wenu na Mungu awabariki sana. Amina. Mchungaji wangu, tunatambua uwepo wako, Mungu akubariki sana. Karibu sana, tunakupenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Karibu sana, nashukuru sana, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sitataka kuwachelewesha kwa sababu tulitaka tuende haraka. Askofu anaenda Mbezi Beach na wengine wanaenda Kiwalani. Kwa hiyo sitataka niwacheleweshe sana. Amina. Amen. Wakati tunaenda kufanya tendo letu kama askofu alivyofundisha, naomba nifungulie Yohana 13 haraka haraka muweze kunisomea. Nataka kuanza vitendo, nimalize vitendo hapo tunywe soda, tunywe tule chakula chetu cha mwili. Amina. Amen. Kama alivyosema, wale ambao wako kwenye maombi kutoka Jumatano wamefunga mpaka leo, watapita mbele, watashiriki chakula cha Bwana. Amina. Amen. Na wale ambao bado, naamini kabisa mwezi wa 4 wakati tunafanya tena Pasaka tutakuwa pamoja nao. Amina. Jitahidi kujisogeza kwa Bwana. Amen.
Mungu ametuambia kwamba tuna meza za Bwana 4 kwa mwaka. Tatu, sorry, samahani. Tuna meza za Bwana tatu. Nitaka kubasi. Si napenda sana meza ya Bwana, lakini meza ya Bwana ni suba kali. Tuna meza tatu za Bwana kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Ya kwanza imeelezwa kabisa kwamba ni mwezi wa 4.
Amen.
Kwa hiyo nyingine yamkini mwezi wa 8 na nyingine mwezi wa 12 kama hapa.
Amen.
Kwa hiyo hii meza ya Bwana tunaifanya hii ni maandiko kamili.
Kamili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 12. Ni maandiko kamili leo siku ya meza ya Bwana. Haleluya. Amen. Tukuze Bwana.
Amen. Piga makofi kwa ajili ya askofu. Asante. Yohana 13 mstari wa kwanza naomba utanisomea. Haleluya. Muda umeenda sana, sitataka kufafanua sana. Naomba tuwe makini kusikiliza neno la Bwana wakati tunaenda kufanya vitendo hivi. Amina. Shema shemanzi, naomba muwe makini kuniwekea vitu kamili wakati namaliza neno. Amina. Mungu awabariki sana.
Maneno ya Mungu yanasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine anajiuliza, ana maswali moyoni mwake, kwani leo ni Pasaka? Haleluya. Mtu mwingine ana maswali moyoni mwake, kwani leo ni Pasaka? Kila tunaposhiriki meza ya Bwana ni Pasaka moyoni mwako. Amina.
Unakula mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Amina. Maana yake unashiriki mateso ya Kristo. Amina. Kwa hiyo mtu mwingine ana maswali moyoni mwake, kwani leo ni Pasaka? Ni Pasaka moyoni mwako kwa sababu ni upatanisho wa wewe na Kristo. Sema amina kwa Bwana Yesu. Maana kula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo ambayo ni neno, ni upatanisho wa wewe na Kristo. Amina. Tunaenda kuacha mwaka huu, tunaingia mwaka mwingine, lazima tupatane na Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi shetani alitunenea, lakini Mungu ametuwezesha tunavuka salama. Lazima tushiriki mateso yake, tusishiriki kula ugali na mboga na nyama na soda kila wakati. Tunamsulubisha Yesu mara mbili. Lakini tukikubali kujisurutisha, yani kujisurubisha pamoja na Kristo, maana yake tunafanya mateso ya Kristo pamoja naye. Kwa hiyo tunajiunganisha mwaka huu tunaoenda kumaliza, tunaanza tena naye mwaka mwingine huu mwezi, mwaka unaokuja 2024. Uwe makini kuto kufanya dhambi. Sema amina kwa Bwana Yesu. Uwe makini kuto kufanya dhambi. Ikwepe sana dhambi.
Amen.
Amina. Dhambi ni mwili wako ambao unakuambia unataka kufunga. Unataka kufunga. Wewe, yani unakusurutisha, unakuangusha chini. Ukitaka kufunga unatamani soda hapo umeenda kuchukua na kunywa. Achana na vitu hivyo. Muda wa kufunga ni muda wa kufunga. Muda wa kunywa maji ni muda wa kunywa maji. Askofu ametufundisha. Amenifundisha kitu kimoja ambacho hata mimi mwenyewe sikuwa nacho. Kwamba kumbe ninapokuwa sipo kwenye maombi, nashika Biblia napoteza muda wangu bure. Lakini nikiwa kwenye maombi, yanipasa kusoma Biblia na kuomba. Sema amina kwa Bwana Yesu. Haleluya. Nisomee mtumishi wa Mungu.
Anasema kwamba naye Ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo hata wakati wa chakula cha jioni.
Amen. Hata wakati wa chakula cha jioni, kuna watu wanajiuliza, wanasema kwa nini wanafika jioni hii meza ya Bwana?
Naye Ibilisi
Hata wakati wa chakula cha jioni, Yesu hakulisha watu chakula saa 6. Hakuwapa watu mwili wake saa 7. Aliwapa jioni inayoitwa jioni. Rudia tena kusoma huo mstari.
anasema hata wakati wa chakula cha jioni.
Hata wakati wa chakula cha jioni. Sema amina kwa Bwana Yesu. Amen. Kwa tunafanya kwa matendo. Haleluya. Imani bila matendo imefanya nini? Endelea mtumishi wa Mungu, nisomee bado
Anasema naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti.
Usikubali kupokea roho ya Yuda. Usikubali kupokea roho ya Yuda. Roho ya Yuda ni ipi? Ile ambayo tukiagiza maombi mtu anasema mimi niko busy na kazi zangu. Mimi siwezi. Ni usiwezi sana. Mimi nitatafuta saa ngapi pesa? Ndugu yangu jiulize. Siku kiumwa upo kitandani siku 3, huwezi ukatafuta pesa. Lakini unamwekea Mungu fujo, unamwekea Mungu kiburi. Aliwaacha na kiburi chao wajiongoze wenyewe, kwa sababu hawakumsikiliza. Tusipomsikiliza atatuacha tujiongoze sisi wenyewe. Akikuacha ujiongoze, nakwambia mbele utapata shida. Amen. Akikuacha Yesu ujiongoze, mbele utapata shida. Kuna shida kubwa. Sema amina kwa Bwana Yesu.
Anasema kwamba Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na
Hali akijua ya kwamba yani vyote amekabidhiwa vya kukupa wewe, amekabidhiwa kwa ajili yako, lakini wewe unasema kwamba hata nisipofunga tanipa. Yesu ni mjomba wako eh? Yesu ni kakako eh? Yesu anataka tuchuchumilie taji, ndipo tutakapomuona.
Amen.
Bila kujichuchumilia taji huwezi ukamuona Kristo ambaye yuko sirini mpaka leo ananisikiliza mahali hapa. Sema amina kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Sema mimi nina kazi zangu, mimi ninashindwa kufunga kwa sababu ya kazi yangu. Haya, mimi siwezi. Askofu amefikisha ujumbe. Endelea kumfuata mwili. Kama mwili ni faida kwako, mfuateni. Hata atawaambia, hata sikio la kufa halisikii dawa. Sikio la kufa halisikii dawa. Kama sikio lako halisikii dawa, utaendelea kuwa hivyo hivyo. Hata stendi wengi wanaenda kusindikiza abiria, anaenda huyu mmoja, lakini wasindikizaji wako wangapi? Watatu wamempeleka stendi. Amen. Watatu wamempeleka stendi abiria. Mtu anasafiri mmoja, lakini watatu wamempeleka stendi.
Kwa hiyo inawezekana ukawa msindikizaji. Kataa usindikizaji nakwambia. Kataa usindikizaji nakwambia. Twende mtumishi wa Mungu, malizia.
Anasema amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu.
Amen.
Aliondoka chakulani akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Akatoa nini? Turudie.
Akatoa kitambaa akajifunga kiunoni.
Akatoa kitambaa. Mashemanzi wangu wanaelewa nini ninachotaka kufanya. Amina. Hapo nataka kumaliza, ndo meza ya Bwana tunaimaliza hivi. Amina. Amina.
Amen.
Akafanyaje?
Akatoa kitambaa akajifunga kiunoni.
Akatoa kitambaa akajifunga kiunoni.
Ndio.
Afa akaanza kufanya nini?
Kisha akatia maji katika bakuli.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasimama hapa hapo wakati naendelea kuendelea na somo hili. Amina.
Amen.
Natangulia kumnawisha askofu wangu na yeye atatangulia kuninawisha, ndipo tutaendelea kuhudumia watu wengine. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Imani bila matendo imefanya nini?
Hapa kuna jambo kubwa sana.
Haleluya.
Miguu ni utumishi. Semeni miguu ni utumishi.
Miguu ni utumishi. Akatoa kitambaa chake.
Wakamwambia kwa nini na mikono na kichwa? Akasema hayo tayari. Mikono ni utaua. Semeni mikono ni utaua.
Mikono ni utaua.
Miguu ni utumishi.
Miguu ni utumishi.
Sasa
Utaua maana yake nini?
utaua ni kushinda majaribu.
Maana yake ukishinda majaribu wewe ni mtakatifu. Amina. Majaribu hayakosi kukupata, lazima yakupate, lakini uwe mtu wa kushinda, wa kuyashinda, wa kupingana nayo. Amen. Akatoa kitambaa chake, akatia maji kwenye bakuli, akaanza kuwatawaza.
Na ukishakuwa mtaua ndipo sasa uwe mtumishi. Ukiwa mtumishi ni mchafu haifai. Kuwa mtumishi wakati ni mchafu sio mtaua, haifai. Ndio nasema utaua mnao. Lakini mimi sasa na watawazeni muwe watumishi wangu. Utaua mnao, Baba mnamwamini, Mwana mnamwamini, Roho Mtakatifu mnamwamini. Mmejikana ipasavyo, sasa shindeni majaribu. Na kwa sababu mnajitahidi kushinda majaribu, sasa kanitumikieni mkawafundishe wengine hivyo nilivyowafundisha ninyi. Ndio utumishi. Utumishi ni kuwafundisha wengine kama Mungu alivyotufundisha.
Sisi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Bwana Yesu asema na wanasheni miguu yenu, yani natakasa utumishi wenu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alifunga kitambaa akaanza kufanya nini?
Kisha akatia maji katika bakuli.
Akatia maji katika bakuli.
Ndio.
Akaanza kufanya nini?
Akaanza kuwatawadha wanafunzi.
Imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo tunafuatana na hivi Bwana anavyotuelekeza. Amina. Natamani askofu ninawishe miguu. Ukinawa maji haya hata kama miguu yako ilikuwa na vimba unapona. Amina.
Mungu anasema tubatizwe kwa maji mengi, sio kwa maji machache. Wanaokataa kubatizwa maji mengi hakuna mbingu. Ingawaje ubatizo wenyewe ni neno jingi kwa Mungu la Mungu ndani yetu. Sasa wale wanaokataa maji mengi, ina maana kwamba kamwe hawatakubali mafundisho mengi katika jinsi ya Roho, na tunaokolewa kwa mafundisho mengi. Kwa hiyo vivyo hivyo hili tendo ni muhimu, kwa maana tunaponawishwa hivi na tunakubali, kumbe ndipo tukafanywa watumishi kweli kweli, ndipo tunapotakasa utumishi wetu na kunawisha miguu hii, utumishi wako ukapata kushamiri na kubarika mbele za Mungu, na ukazaa matunda mengi 30, 60 na 100, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yale ambayo Roho Mungu amekufundisha kuyashika na kuyafanya, kawafundishe na wengine wakayashike na kuyafanya. Kwa jina la Yesu Kristo nafanya yote na kushukuru kwa ushindi. Sasa miguu yako mama yangu, do everything according. Ili tendo alifanya Yesu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapotufunua na kusisitiza kwamba tufanye, tufanye. Usipofanya hivyo katika Roho hakuna vile vile. Ni sawa sana akatae kubatizwa maji mengi akisema hayana sababu. Kamwe Hatabatizwa ubatizo wa Roho kwa kiwango kile, hatazamishwa katika mafundisho mengi. Never. Atabakia na imani za rasharasha.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi mashemasi, naona kwamba mngechukua viti kwa watoto, watoto mngewapa mkeka huko nyuma ili muweze kusogeza viti, watu ambao wapo kwenye maombi waweze kusogea mbele. Amina. Endelea kusoma mtumishi wa Mungu. Somee tena.
Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu
Akaanza kuwatawaza wanafunzi wake. Basi ni zamu ya kuwatawaza miguu ya wanafunzi. Endelea.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunika.
Na kuifuta, lazima miguu yao itafutwa kwa kitambaa ambacho Bwana amekiandaa. Sema amina.
Amen.
Endelea.
Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana we, wanitawaza miguu mimi?
Akaenda kwa Simoni Petro akasema, Bwana, unanitawaza miguu mimi kama nani? Yaani Petro anambishia Mungu. Anamwambia unanitawaza miguu wewe kama nani? Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa,
Akamwambia Petro, nifanyalo mimi wewe ulijui. Akasema Petro, hili nalolifanya tendo hili wewe ulifahamu. Endelea.
lakini utalifahamu baadaye.
Akasema lakini utalifahamu baadaye. Mtu mwingine hapa wanafanya nini hapa? Watafanya nini hapa? Ukiwa rohoni utalifahamu baadaye, lakini ukikataa rohoni, ukikataa kufunga na kuomba, hutafunuliwa kamwe. Sema amina kwa Bwana Yesu. Utakuwa hivyo hivyo, utaendelea kulishangaa kwamba wanafanya nini, wanafanya nini. Amina. Waliokuwa kwenye maombi wapo watu kama 8 hivi. Naomba msogee mbele na Mungu awabariki. Amina. Amina. Endeleza hapo mtumishi wa Mungu.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Anambishia bado Mungu yule Farisayo. Anasema mimi huwezi ukanitawaza miguu.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha
Kama usipotawazwa huna shirika na Kristo.
huna shirika nami.
Usipotawazwa miguu wewe huna shirika na Kristo. Sio maneno ya mchungaji, sio maneno ya askofu wangu, sio maneno ya mtu mwingine, maneno ya Kristo mwenyewe. Usipotawazwa miguu wewe hauko shirika na Mungu. Wewe ni stendi.
Yaani utumishi wako usipotakasika, kama wewe unatumika una dhambi, hujatakasika, huna shirika na nani?
Amina. Na Mungu.
Anasema wengi watakuja kwangu watasema, kwa jina lako tulifanya miujiza mingi. Siwajui enyi wachafu.
Amen.
Ni wale waliomtumikia sana lakini hawakutawaza miguu.
Yeah.
Au tufanye natafuta neema hapa vizuri ya kufika pale. Tuko pamoja? Utaua na utakatifu, na utaua na utumishi. Tunatakaswa utumishi wetu. Mungu akisema utaua wenu unakubalika. Utaua wenu tayari unakubali. Ila utumishi na utumishi dhabihu, kusimama madhabahuni kila tusimamapo tuwe tumefunga. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malizia neno hapo. Wakati Petro anakataa kubatizwa, anakataa anasema hutanitawaza miguu mimi. Alimfanya nini Petro? Amina.
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Anamwambia mimi kama nataka nioshe miguu yangu, nioshe kutoka kichwani mpaka miguu. Yaani anamwamrisha Kristo. Amen.
Na utaua pia, sio utumishi tu.
Anasema yani ukitaka kunibatiza mimi, kuniosha miguu yangu, anza kichwani. Sikiliza Yesu alisema nini.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja.
Yeye umeoga toka nyumbani kwako, ili tendo nalolifanya ni la watu watakatifu. Hawezi akakuogesha tena kutoka kwenye kichwa mpaka kwenye miguu. Yaani ni tendo la utaua, ni tendo ambalo amesema fanyeni hivi. Haleluya. Malizia.
Anasema ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote, nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndio maana alisema si nyote mlio safi.
Katika kundi lote Yesu anaelewa msaliti ni nani. Mimi niweza nisijue, lakini katika kundi lote Yesu anaelewa msaliti ni yupi. Yaani katika kundi lote tuko mahali hapa, Yesu anaelewa wewe unafanya katika kweli, anajua msaliti ni yupi. Kwa hiyo kumbuka kukwepana na hiyo roho, usije ukawa wewe, usije ukawa Petro ambaye anasema Alimjua aliyekuwa ni msaliti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda kumaliza tendo letu, tunaenda kukata mkate wetu, tunaenda kupata mkate wetu. Tukimaliza mkate wetu tunaenda kupata soda, pilau, ubwabwa kama kawaida. Amina. Kiendelea kusoma, alikaribisha na majirani, alikaribisha watu wote washiriki kwenye sikukuu hii. Kwa hiyo tumekaribisha wageni, karibuni, tunawapenda kwa jina la Yesu kwa sikukuu hii ambayo Mungu alitupenda sisi akatuandalia. Mtakula meza ya Bwana kwa siku ya leo. Semeni amina kwa Bwana.
Amen.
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 Bado natangulia kumpa askofu wangu, ndipo ataenda kuwanawisha watu wapokee damu ya Yesu na mkate wa Kristo. Ule kwanza wewe babangu.
Situwanewe kwanza ndio tu.
Amina, amina, amina. Nikufungie kitambaa askofu.
Kupanguza.
Amen, amen.
Nifunge sasa ingawaje kuna kitambaa chekundu hiki lakini
Chekundu. Amen, amen, amen.
Tuyafanye yote. Yesu akamwambia asema tufanye yote, tutimize yote. Roho wa Bwana anasema yamkini umekuja ibadani ukiwa una agano na Kristo kwa dhabihu. Kwa hiyo ni mtaua, umsafi, lakini Mungu anakuhitaji umtumikie kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ukawafundishe wengine kuyafanya yale ambayo Roho Mtakatifu amekufundisha kuyafanya. Ni kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amen. Kitambaa cha
Kitambaa hicho nilicho nacho
Hiki kumbe ndio maana ukarefusha huko. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana askofu.
Amen.
Na mimi hayo unanifundisha haya.
Amen.
Nilikuwa sijawa bingwa katika haya. Lakini nimeyapokea vizuri seriously na nitayafanya kwa bidii zangu zote.
Shemasi mmoja naomba amke.
Umekuja ibadani ukiwa na agano na Bwana kwa dhabihu.
Atakaye nao
Kwa hiyo huu msafi mwili wako wote, lakini Mungu anakuhitaji sasa ukamtumikie.
utampa kitambaa. Utampa mwenyewe, atashika mwenyewe, atashika mwenyewe kutumia.
Ukamtumikie kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, ukawafundishe wenzako wote yale ambayo umefundishwa kuyafanya na kuyashika, nao ukayafanya na kuyashika kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.